Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wa sallallahu ala sayyidil khalq nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu talabatul ilmi amthali, baada ya kumhimidi alhaqu tabaraka wa taala sambamba na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, jambo la kwanza ninahusia nafsi yangu sambamba na kuhusia nafsi zenu katika swala zima la kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu kad faza almuttaqun, wa hakika wamefaulu wale ambao waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, wameishi katika maisha yaliyokuwa maridhawa, maisha ambayo ni ya kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa sambamba na kukatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Napeleka shukurani zangu awalan kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha kufika mahali hapa katika markazi hii, markazi tukufu, markazi ya al-Imam al-Muzani wafaqahu Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi markazi hii, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi mashekhe zetu wote ambao wanaitumikia markazi hii, na Allah subhanahu wa ta'ala sisi wanafunzi atupe taufik ya kuweza kufikia kuwa na sisi ni katika wale ambao ni mustafidun, ambao tutapata faida katika markazi hii. Wafaqana Allahu ala aljami'. Mimi insha Allah taala maudhui yangu tazungumzia takfiru saadatu shafi'iyya ashia al-ithna ashariya qatalahum Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuwa ni sunna kwa wanaochuoni wetu na aima wetu katika kuwafikishia watu na Waislamu kiujumla mambo ya muhimu katika dini yao. Fa inna a'immatal huda wal khair wad din yubayyinuna lin-nasi al-haqqa liyattabi'uhu wa yuhadhdhirunahum min ash-sharr liyajtanibuhu. Maima wa Kiislamu kawaida yao na haki yao, wao wanaongoza watu na kuwabainishia watu haki ili wapate kuifata haki hiyo, na kadhalika wanawatahadharisha watu kutokamana na shari mbalimbali ili wapate kujitenga na shari hizo. Liannahum qamu bima qama bihi al-anbiya'u war-rusul alayhimus salatu wassalam, kwa sababu wao wamesimamia majukumu yale ambayo waliokuwa wakisimamia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala fi nushi al-umma wa ibsarihim ila ma fihi al-khair wal usul ila as-sirat al-mustaqim, na kuelekeza watu katika njia sawa sawa na kuwafundisha watu na kuingizia elimu ili wapate kupatia yale majambo ya kheri. Faqad qama a'immatuna wa ulama'una as-sadatu ash-shafi'iyya fi nushi al-ummata li fi'li al-awamiri wa tarki an-nawahi.
Almufdhiyati ila alkufri au ila albid'ati walmaasi. Wamesimama maimamu wetu maulama wa madhhabu ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi katika kunasihi umma kwa kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuwakataza makatazo aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala, makatazo ambayo yanapelekea watu kuingia katika kufru na kuingia katika albid'a na kuingia katika almaasiya na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wa min tilka an-nusha allati qama biha as-sadatu ash-shafi'iyya wa ghayruhum min ulama'i al-madhahib al-ukhra, miongoni mwa nasaha ambazo wamesimamia kwayo maimma wa madhhab ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi na madhhabu nyinginezo kalhanafiyati walmalikiyati walhanabilati wa a'immati al-islam mithlu Sufyan ath-Thawri wal-Auza'i wal-Bukhari wa ghayrihim, miongoni mwa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Malik, kadhalika al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahmatullahi ta'ala alayhim, mfano wa Imam Sufyan al-Thawri na al-Imam al-Auza'i wal-Imam al-Bukhari wa ghayrihim, ni at-tahdhiru min dini Shia ar-Rafidha, ni kuwatahadharisha watu kutokamana na dini ya Shia. Qatalahumullahu ta'ala wa hakamu alayhi bilkufri, na kuwahukumu hao mashia kwamba wao ni makafiri. Kutokamana na wakati na muda, tutazungumza sababu kadhaa ambazo zimepelekea wanaochuoni wa madhhabu hii al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhim kuwakufurisha ash-Shia ar-Rafidha. Ash-Shi'atu ar-Rafidhatu kuffarun bisababi takfirihim wa sabbihim as-sahaba. Mashia wao wamekuwa ni makafiri, wako nje ya dini tukufu ya Kiislamu kwa sababu ya wao kuwakufurisha kwao masahaba na kuwatukana kwao masahaba bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Baada ya kuwa mashekhe ambao wametangulia wameelezea ni nani sahaba, fadhila zao, na wakastadili na ayati mbalimbali na ahadithi mbalimbali, tumeshafahamu ile manzila waliokuwa nayo masahaba wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba hao Ashia Ar-Rafidha wanaotukana masahaba bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi, kwa kupelekea hao mashia kuwatukana masahaba wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa ni sababu ya wanaochuoni wetu, maaima wetu wa asadatu Shafi'ia kuwakufurisha makafiri hao ambao ni masahaba lanatullahi ta'ala alaihim ajma'in. Qala al-Imam adh-Dhahabi ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, man qala li Abi Bakr wa dhawihi ya kafirun faqad ba'a al-qa'ila bil-kufri qat'a, li'anna Allah ta'ala qad radiya 'ani as-sabiqin al-awwalin, faman sabba ha'ula'i faqad baraza Allah ta'ala bil muharaba. Al-Imam adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, man qala li Abi Bakr, yoyote yule ambaye atakayesema kumwambia Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wa dhawihi ya kafirun, na wenginewe katika marafiki zake Ambao wapo katika dini ya Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na msimamo wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, atakayesema ya kafirun, ewe kafir, faqad baa alqaila, basi huyo atakuwa amestahiki yule msemaji wa maneno hayo bilkufri qat'a, atakuwa anastahiki kuwa yeye ni kafiri kwa lugha ya kukata kabisa. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala qad radiya 'anis sabiqin al-awwalin, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia wale ambao waliotangulia wale wa mwanzo. Basi faman sabba haula, yule ambaye atakayetukana hao as-sabiqin al-awwalin, faqad baraza Allah ta'ala bil muharaba, huyo atakuwa ametangaza kwa Allah subhanahu wa ta'ala muharabatan, ametangaza vita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametangaza vita na Allah tabaraka wa ta'ala, kwa sababu amewakufuru masahaba bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Maneno haya yanapatikana katika kitabu chake cha al-Imam Adh-Dhahabi kinaitwa Al-Kabair. Yahkumu al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala bil-kufri ala kulli man kaffara Aba Bakr wa sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Ana hukumu al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi bil-kufri, kwa kumkufurisha, ala kulli man kaffara Aba Bakr, juu ya kila yule ambaye aliyomkufurisha Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, na masahaba wote wa bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Lianna mukaffirahum mu'aridullahi wa dhalika lianna Allah athna alayhim fil Qur'an, kwa sababu yule ambaye atakayekufurisha masahaba na kumkufurisha sahaba yoyote miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo anakuwa amekinzana na Allah subhanahu wa ta'ala, ametangaza ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna mukaffirahum muaridullah, anakuwa ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika lianna Allah athna alayhim fil Qur'an, na hilo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu maswahaba zake katika Qur'ani tukufu. Fayakunu mukaffiruhum, basi anakuwa yule ambaye anayekufurisha maswahaba muaridhullahi wa muaridhullahi kafirun, anakuwa ni mkinzani mwenye mkikinzana na Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuwa ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo atakuwa ni kafirun. Kwa hiyo anna man sabba sahaba, yule ambaye atakayetukana masahaba wakafarahum, na akawakufuru masahaba, fahuwa kafirun, huyo ni kafir, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na amekufuru Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu masahaba hao. Lakini kadhalika Rasul alayhi salatu wassalam amewasifu masahaba, na Rasul alayhi salatu wassalam akatuambia kwamba la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Kwa yule ambaye atakatukana masahaba atakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, lakini kadhalika atakuwa amekhalifu Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kwa yeyote kumtukana sahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika ashi'atu rafidha kuffarun bisababi takfirihim almuslimin wa takdhibihim ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa takfirihim as-sahabata ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Mashia ni makafiri kwa sababu ya wao wamekufurisha Waislamu wote, kadhalika na kule kwa kumkadhibisha Na kumpinga Rasuli alayhi salatu wassalam, kadhalika na kule kuwakufurisha kwao, kwa kufurisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Imam ar-Razi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema al-Imam ar-Razi rahmatullahi ta'ala alayhi, innal ulamaa kafaru ar-rawafidha min thalathati wujuh, hakika ya maulama wamekufurisha ar-rawafidha mashia min thalathati wujuh, wamekufurisha mashia kwa sababu ya njia kuu tatu. Awaluha, namba moja, annahum kafaru saadati almuslimin, kwa sababu wao wamekufurisha mabwana wakubwa katika Waislamu. Wa kullu man kaffara musliman, na yeyote yule ambaye amekufurisha Muislamu, fahuwa kafirun, yoyote yule ambaye atakayemkufurisha Muislamu fahuwa kafirun, huyo ni kafiri. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa qauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala li akhihi ya kafirun faqad baa biha ahaduhuma. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, man qala li akhihi, yoyote yule ambaye atakayesema kumwambia ndugu yake, kwa maana kumwambia Muislamu, ya kafirun, ewe kafir, faqad baa biha ahaduhuma, kwa hakika anakuwa anastahiki na ukafiri huo moja katika hao wawili. Fa idhan yajibu takfiruhum, idhan inakuwa ni wajibu kwa kufurisha arrawafidh, kwa sababu wao wanaokufurisha Waislamu ambao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Thaniha, jambo la pili, sababu ya pili ya Waislamu, ya wanaochuoni wa Kiislamu kwa kufurisha arrawafidh, annahum kafaru qauman nassa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bithanai alayhim, ni kwa sababu wao kafaru qauman, wamewakufurish watu ambao nassa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu ambao Rasul alayhi salatu wasalam amewataja kwa dalili ya wazi na nasu za wazi, nasu ambazo hazihitaji hata taawili, bithanai alaihim, kwa kuwasifia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama jinsi ambavyo tulivyoambiwa na mashekhe waliopita. Lakini wataadhimi sha'anihim, pamoja na kulitukuza jambo lao na nafasi yao waliokuwa nayo masahaba, fayakunu takfiruhum takdhiban lirasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na inakuwa takfiruhum, kwa kufurisha masahaba, ni takdhiban lirasulillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi, inakuwa ni kumkadhibisha Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa kufurisha masahaba inakuwa ni kumkadhibisha Rasuli alayhi salatu wasalam, kwa sababu yeye ndo ambaye ametuambia la tasubbu ashabi. Wa thalithuha, na sababu ya tatu ambayo imepelekea wanaochuoni wa Kiislamu kwa kufurisha hao mashia, ijma'ul ummati ala takfiri man kaffara saadati sahaba, ni makubaliano ya umma wa Kiislamu, umma wa Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, juu ya kuwakufurisha wale ambao wanaokufurisha watukufu na mabwana wakubwa katika maswahaba wa Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu wa barakatuhu alayhi. Maneno haya yanapatikana katika kitabu ambacho kinaitwa Nihayatul Uqul, kadhalika na kitabu cha Usul al-Madhhab ash-Shia cha Dr. Nasr ibn Abdullah Al-Kafari.
Mujallad wa 3 ukurasa wa 522. Atakayetaka maneno haya basi arejee katika kitabu hicho ambacho kimeelezea usulu na misingi ya madhhab ya Ashia Ar-Rafidha qatalahumullahu ta'ala. Tukiendelea na maneno wanaochuoni wa madhhabu hii tukufu ya Shafi'i ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, qala Subki rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Subki rahmatullahi ta'ala alayhi, inna mukaffira Abi Bakr au ahad min alladhina shuhida lahum an-nabiy au shahida lahum an-nabiy salawatullahi wa salamuhu alayhi bil janna kafirun. Anasema inna mukaffira, hakika yule ambaye anakufurisha Abi Bakrin, kumkufurisha Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, au ahadin, au yoyote miongoni mwa masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min alladhina shahida lahum an-nabiy salawatullahi wa salamuhu alayhi bil janna kafirun, au yoyote yule ambaye mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ameshuhudilia kwake yeye kwamba huyo ni mtu wa peponi. Mfano Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, wa ghayruhum min as-sahaba, na wengineo katika masahaba ambao Mtume alayhi salatu wasalam ameshuhudilia kwamba wao ni watu wa peponi. Yoyote yule ambaye atakayemkufurisha yoyote katika masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama vile Abi Bakari, na yeyote yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameshuhudilia kwamba huyo ataingia peponi, basi huyo atakuwa ni kafirun, atakuwa ni kafiri. Hapa wanaingia dukhulan awwaliya ashia ar-rafidha qatalahumullahu ta'ala. Kadhalika ashia ar-rafidha kuffarun bisababi muaradati llahi fi thanai ala as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Mashia wamekuwa ni makafiri na wamekufurishwa na wanaochuoni watukufu katika madhhabu hii ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa sababu wao wamekengeuka katika yale ambayo yaliyomo katika Qur'ani tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifia masahaba bwana Mtume Muhammadin salawatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia masahaba katika Qur'ani yake kwa sifa mbalimbali, miongoni mwayo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, mpaka mwisho wa aya. Halikadhalika na ayati nyinginezo ambazo kwamba zipo katika kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu al-Mahasini Yusuf al-Jamal al-Wasiti rahmatullahi ta'ala alayhim, ash-shi'atu ar-rafidha kuffarun li'annahum yukaffiruna as-sahabata ma anna ta'dilahum wa tazkiyatahum fi al-Qur'an.
Online TV.
Anasema Abu al-Mahasin Yusuf al-Jamali al-Wasiti rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah, ash-shi'atu ar-rafidhatu, mashia ar-rafidha kuffarun, Ni makafiri, liannahum, kwa sababu wao yukaffiruna as-sahabata, wanaokufuru masahaba na kuwakufurisha masahaba, ma anna ta'dilahum, pamoja ya kwamba kuadilishwa kwao masahaba, wa tazkiyatahum, na tazkia yao na sifa zao njema, fil Qur'an al-Karim, zimetajwa katika Qur'ani iliyokuwa tukufu. Ndugu zangu katika imani, kwa kufurisha masahaba ni jambo la hatari katika dini yetu, na ni jambo ambalo litamtoa mtu katika dini ya Kiislamu na kumpeleka katika kufru, kama ambavyo tulivyoshuhudia maneno ya wanachuoni wetu dhidi ya Ashia Ar-Rafidha kwa sababu ya wao kwa kufurisha masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Inafahamika kwa kila Muislamu anna al-Qur'ana athna ala sahaba, Qur'ani imesifia masahaba biawsafin jamilatin kathira, kwa sifa zilizokuwa nyingi zilizokuwa nzuri, wa annahum ahlul adli wad-din wa ahlul fadli wal karami, walakinna ash-shi'ata ar-rafidhata adalu an dhalik, lakini mashia wao wamekengeuka juu ya hilo ambalo limetajwa katika Qur'an. Fabaddalu wa ghayyaru, wakabadilisha na wakageuza. Waqalu la naqulu mithla ma yaqulu al-Qur'an, na wakasema sisi hatusemi kama jinsi ambavyo Qur'an inavyosema, fi dhikri mahasini sahabata, katika kutaja mazuri ya masahaba. Wa innama nahnu dhiddu al-Qur'an, na sisi tuko kinyume na Qur'ani. La nastaghfiru li sahabati kama ya'muru al-Qur'an, hatuwatakii istighfari masahaba kama jinsi ambavyo Qur'an inavyotuamrisha. Wa innama, na kwa hakika, nal'anuhum, tunawalani wao, wanasubuhum, na tunawatukana wao, wanatahimuhum bilfawahish, na tunawatuhumu kwa fawahish, kwa uzinifu na uchafu mbalimbali. Wala nadhkuruhum biljamil, wala hatutowataja kwa mazuri. Haya ndio maneno ya Mashia Ar-Rafidha qatalahumullahu ta'ala. Hasba alwaqti, insha Allah ta'ala, mimi nitasimamia hapa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula ay yataghammadana bi rahmatihi, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika khairi. Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe makosa yao wazazi wetu na awasamehe wale ambao wametangulia mbele yake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi mashekhe zetu na awadumishe katika toa na khairi, na waongezee mema, na waongezee elimu zao, na waongezee ukarimu wao. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala na sisi ambao tunawafuata nyendo zao, Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik, atuzidishie ilmu na baraka, na atukubalie matendo yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.
المرسلين وبعد. جزا الله خيرا شيخنا Benta bima qaddamahu lana min hadhihi au min hadha almawdu' alqayyim an takfiri sadat ash-shafi'iyya lis-sahaba ridwanullahi alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe shekhe wetu Benta kutokana na maudhui iliyokuwa kubwa ambayo inazungumzia kuwakufurisha masahaba, kuwakufurisha mashia kwa sababu ya wao kuwakufurisha masahaba. Hii maudhui ya mwisho ndiyo maudhui ambayo imebeba anwani ya nadwa yetu hii ya leo, kwani ukiangalia kuanzia mzungumzaji aliyeanza mwanzo mpaka kufikia mzungumzaji wa mwisho, kana kwamba wote walikuwa Wanamtafuta yule mtu anayemsema vibaya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanamuonyesha ya kwamba wewe huna nafasi hata moja ya kumsema mtume, ya kuwasema masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vibaya, kwani tayari tumeshajua masahaba wa mtume ni akina nani, na tayari tumeshajua ubora wa hawa masahaba, na pia tukajua wale ambao wanatukanwa na wanatiwa dosari wana sifa gani, na pia tukajua wajibu wetu sisi kwa hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama tulivyofahamu ni kwa nini tunataka kujua tabia chafu ya hawa mashia ya kuwatukana masahaba, hilo pia tukalifahamu. Na mwisho wa nadwa tukaelewa ya kwamba hawa mashia ambao ndio wana tabia hii ya kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari wanachuoni wetu wameisha wahukumu, na hukumu waliowapa ni ya kuwakufurisha, yani sio Waislamu. Kwa hiyo ukimwona Shia anayemtukana sahaba, hata kama atakuletea sukari, hata kama atakuletea chumvi au atakuletea mchele, hasa hasa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani na hasa katika vijijini huko ambao watu wanahitajia sana, basi usimtazame yule kama Muislamu, bali unatakiwa umtazame kama walivyomtazama wanachuoni wako wa dini hii ya Uislamu, kwamba hao ni makafiri, isipokuwa wanatumia njia hiyo kukuvuta wewe katika ukafiri wao. Wanasaidiana na shetani kwa ajili ya kutengeneza kundi kubwa ili wawe pamoja motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo Sheikh hapa ametaja dalili, kauli mbalimbali za wanachuoni, akataja kauli ya Imamu Dhahabi kitabu chake cha Al-Kabair, kisha akataja kitabu cha Imam Ar-Razi ambaye yeye ametaja njia tatu ambazo Mashia wanazitumia, njia tatu ambazo wanachuoni wanazitumia kuwakufurisha masahaba. Ni kana kwamba kuwakufurisha Mashia, ni kana kwamba unaulizwa kwa nini wanachuoni wanawakufurisha Mashia, au ukimsikia mtu anawakufurisha Mashia, basi sababu za kuwakufurisha Mashia ni moja kati ya hizi tatu, akawa amezitaja hapo. Akasema sababu ya kwanza ni kwamba hawa Mashia wanawakufurisha Waislamu, kama tulivyoona mzungumzaji wa kabla ya huyu alivyobainisha, na akataja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoonyesha kwamba mtu atakayemtupia ukafiri Muislamu ukawa ukafiri ule haumstahiki, basi unamrejea mwenyewe ukafiri huyo aliyemtupia mwenzake. Na hii tunaliona kwa Mashia. Hiyo kawa sababu ya kwanza ya kuwakufurisha Mashia. Sababu ya pili ya kuwakufurisha hawa Mashia ni kwamba wao hawa Mashia wanapingana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho kimewatukuza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia wanapingana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekataza kusema vibaya masahaba wake. Kwa hiyo kupingana na mtume hii ni nini? Huu ni ukafiri. Kupingana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ukafiri, na hili jambo wanalifanya Mashia. Kwa hiyo hii ikawa ni moja ya sababu ambazo zinapelekea Waislamu au wanachuoni wa Kiislamu kuwakufurisha Mashia. Kamalizia na sababu ya tatu, akasema miongoni mwa sababu za maimamu wa Waislamu hasa hasa wa Kishafi kuwakufurisha Mashia ni kwamba wanachuoni wamekubaliana, ijma'u al-umma ala Takfiri man kaffara saadati almuslimin, kwamba wamekubaliana, umma umekubaliana. Tukisema umma hapa wanazungumziwa masahaba, wanazungumziwa waliokuja baada ya masahaba, wanazungumziwa waliokuja baada yao, kuanzia qurun thalatha, the qurun almufaddala tatu, na wale wanachuoni wao. Hawa wote wamekubaliana kumkufurisha yule atakayekuja kuwakufurisha mabwana wa Waislamu, yani watukufu wa Waislamu ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakayemkufurisha sahaba basi na yeye anakuwa ni kafiri. Mpaka hapa tutakuwa tumeelewa lengo la nadwa yetu hii. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo makubwa mashekhe zetu wote ambao wamechangia kutufahamisha vizuri jambo hili ambalo sasa hivi tunalichukua na tunalifanyia kazi. Pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatoe katika upotofu na upofu wale wote ambao bado wanaona mashia kwamba ni ndugu zao, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze Waislamu wote waweze kuisoma dini yao, kwani pasipo kusoma dini huwezi kujua haki wala huwezi kujua batili ni ipi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala habibina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.